Yo, what's good everybody? Kulikuwa kuna ule mjadala ambao ulikuwa ukiendelea pale Instagram kati ya mbunge wa Muheza ambaye ni Mwana FA, lakini pia Master J pamoja na FID Q, ambapo hiyo yote ilisababishwa na Chino kuomba sauti ya FID Q katika mapiano ama katika new song ambayo anatarajia kuiachia. FID Q akaonekana kuomba msaada kwa watu tofauti tofauti, hasa kwa Master J pamoja na wababe wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya mengi kuonekana yakizungumziwa na kila mtu kuzungumza la kwake, tumekuja kumuona tena FID Q amekubali kuingia studio na kusikiliza mdundo wa wimbo ambao msanii tishio aliyechipukia kwenye muziki wa mapiano ambaye anafahamika kwa jina la Chino alimuomba rapa huyo afanye naye kolabo. Tukamwona FID Q yupo tayari studio na Chino, na kuna video ambayo ameiposti Chino katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hiyo hiyo video ameiposti FID Q, na katika ile video katikati wakati wanasikiliza huo mdundo, FID Q alipause na baada ya hapo akasifia, na pia akaongeza kusema kwamba midundo kama hiyo yeye huwa hana kawaida ya kuandika mistari, huwa ana freestyle na wimbo ukitoka ni mkali. Sasa kitendo ambacho kiliwafurahisha wote waliokuwa studio, lakini hali ilibadilika sekunde chache baada ya Chino kumwambia FID Q kwamba wamalize kabisa hiyo kazi, yani kwa maana kwamba warekodi waingize bars katika hiyo beat, ndipo FID Q sasa akawageuka na kuwaomba muda zaidi kwa ajili ya kufikiria yeye na mahakama yake ya kichwa, alafu kisha atawarudia. Sasa hiyo ni ishara tosha kabisa ya kwamba bila shaka atarudi kulifanyia kazi hilo beat. Of course FID Q huwa ni mtu ambaye yupo wazi, so kama ingekuwa haiwezekani basi angewajibu pale pale kwamba haiwezekani. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram pia alikuja akaiposti hiyo picha ikimuonyesha yeye yupo na Chino studio, alafu pale chini akaandika kwamba beat aliyonisikilizisha ni kali sana aisee, akamtag Mwana FA, akamtag na Master J, alafu akamaliza kusema kwamba tunafanyaje sasa wakubwa. Comment of course zimekuwa ni nyingi na kila mtu akizungumza la kwake kuhusiana na FID Q kuingia studio na Chino. Master J pale amesema safi sana buda, tumsupport kijana wetu. FID Q aka replay na kusema kwamba basi itabidi nirudi studio kesho kwa maana sikuwa na muda wa kukaa sana studio leo. FID Q akamwambia safi. Na comment zikawa ni nyingi of course kama ambavyo unaziona hapo, na kuna mtu pale anaitwa Mwakis Designer, yeye alimtag Master J alafu akasema kwamba wewe mzee mnafiki sana wewe, si ndio uligoma asifanye hiyo midundo? Alafu Master J akamjibu kwamba tumekubaliana verse itakuwa ni ya hip hop, sema kucheza kama zombie ndio asifanye. Aka kamjadala kamekuwa ni karefu kidogo. Bill Nass pale ameenda pia akacomment na yeye akasema kwamba nilikuwa na wanangu kina Fidi. Yani kila mtu amekuwa akiweka utani wake katika kumtania FID Q, lakini pia G Nako Warawara akasema da bila dayo, akaweka tu emoji za kucheka. Ben Paul ambaye ndio mtu ambaye alikuwa akimconvince FID Q toka mwanzo kabisa akaandika pale woyo, akaweka vi emoji vya moto, lakini pia vimikono. Sudi Brown akasema kwamba kimenuka. Lakini pia Seba Maganga alikuja pale na kuposti akaandika kwamba nguo ya kuazima si inasitiri umbile ama, na FID Q akajibu kwamba iko hivyo mheshimiwa waziri wa ladha, basi ivaliwe japo kwa muhtasari. FID Q akaweka pale kiemoji cha kwamba imebanwe, seems like ameikubali kwamba atafanya. Salama Jabir akawa amepost pale emoji za kucheka. Of course comment ziko nyingi. Sasa muda mfupi tukaja tukaona Nikki Mbishi naye akaingia katika hili swala, na yeye akaja na mtazamo wake tofauti kabisa. Na yeye akatoa mtazamo wake kuhusu ujio huo ambao umeshika kasi tangu mwishoni mwa wiki iliyopita. Usisahau kama Nikki Mbishi ana albamu yake ambayo anatamba nayo mpaka dakika hii inaitwa Katiba Mpya. Sasa yeye kuhusiana na swala la Chino pamoja na FID Q aliandika hivi: hii kolabo ya Chino pamoja na FID Q mbona kama lisha hit na halijatoka, yani limezima kabisa ile shoe ya kutrend mwaka 2024. Yani hapa ni kama vile alikuwa akimzungumzia ama kumgusa moja kwa moja Diamond ambaye alikuwa ametupromise kwamba atashika trending namba 1 pale YouTube kuanzia huu mwezi wa 7 mpaka mwakani. Sasa unajua kila mtu amekuja na mtazamo wake katika hile swala la FID Q pamoja na Chino, na of course watu hawakutarajia kwamba hata Fid atakaa na Chino kusikiliza hiyo beat, lakini Fid ameitikia wito na ameenda kuisikiliza beat. Of course yeye amesema kwamba beat ni nzuri, so tutarajie kitu chochote kutoka kwa Chino pamoja na FID Q. Usiache kuifuatilia Bongo Digital TV kwa sababu hapa ndio utazipata habari zote ambazo zitatokea kwa wakati wowote. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.